Tegemeo la dunia. Je, vita kuu ya tatu ya dunia inaenda kutokea? Sasa mpaka sasa ni Urusi na Ukraine. Inawezekana haufahamu chanzo cha ugomvi huu, lakini umekuwa ni mtu ambaye unayaona mengi yanayoendelea mtandaoni. Karibu sana siku ya leo niweze kukusimulia nini haswa, nini chanzo cha ugomvi wa Ukraine na Urusi. Ili kuelewa chanzo cha mgogoro wao vizuri, ni muhimu kujua kidogo historia ya nyuma kuhusu uhusiano wao baina yao. Hapo kitambo nchi hizi zote zilikuwa zinaunda Umoja wa Kisovieti, yani USSR, na muungano huo uliundwa rasmi mnamo mwaka 1922 na kuvunjika mwaka 91 ama mwaka 1991. Umoja huo ulipovunjika, Ukraine ilijipatia uhuru wake bana kwa mara ya pili tena mwaka huo huo 1991. Kwa maana hapo awali walipata uhuru wao mwaka 1917, lakini baadaye ndio waliunganishwa kwenye Umoja wa Kisovieti mwaka 1922, ambapo kwa wananchi wengi wa Ukraine waliona muungano huo hauna manufaa yoyote kwao. Tangu kuvunjika kwa muungano huo, Urusi na Ukraine zimekuwa na mvutano wa hapa na pale, chanzo kikuu kikitajwa kuwa maslahi ya kiusalama zaidi. Na Urusi ndiyo amekuwa tishio zaidi, sababu ndiyo taifa lenye nguvu zaidi kwa ukanda huo na duniani kwa ujumla wanafahamika vizuri sana. Sasa chanzo cha ugomvi wa hawa watu wawili ni kwamba serikali ya Ukraine ilibainisha mpango wake wa kutaka kujiunga na NATO. Nia hiyo haikuwafurahisha Urusi ambao waliamua kujibu kwa kupeleka wanajeshi zaidi ya 100,000 kwenye mpaka wa Ukraine. Kwa mujibu wa picha ambazo zilitolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, zilionyesha vikosi vyake vikiendelea na mazoezi ya kijeshi kwenye eneo la mpaka huo. Lakini NATO ni jeshi la pamoja linaloundwa na nchi 27 za Ulaya, Marekani, Kanada, Uturuki na nchi zingine ambazo zinaunda umoja wa NATO. Nchi zinazounda umoja huu kwa kiasi kikubwa zinafuata misingi ya kibepari na nyingi pia zimekuwa na uadui na nchi ya Urusi katika masuala mbalimbali. Lakini kwa nini Ukraine wanataka kujiunga na NATO? Chanzo kikuu ni kujiimarisha kiusalama. Lakini swali ambalo hata wewe unajiuliza sasa, kama hawa jamaa wapo huru, ni kwa nini wanataka kujiunga na NATO? Chanzo kikuu ni kujiimarisha kiusalama. Tangu Umoja wa Kisovieti ulivyovunjika, hofu mara kadhaa imekuwa ikitokea kwamba Urusi anaweza kuivamia Ukraine muda wowote ule, lakini mara zote Urusi amekuwa akipinga mpango huo. Licha ya kupinga, mwaka 2014 Urusi walifanikiwa kutwaa rasi ya Crimea kusini mwa Ukraine na kuanza kuwaunga mkono waasi wanaoiunga mkono Urusi ambao waliteka sehemu kubwa ya mashariki mwa Ukraine. Sasa bado sintofahamu imekuwa kubwa ulimwenguni na watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kusema inawezekana vita kuu ya tatu ya dunia inaenda kutokea. Urusi waliweza kutwaa pwani hiyo hasa baada ya kutokea kwa mapinduzi Ukraine mwaka huo huo 2014 ambayo yalimuondoa madarakani rais wa wakati huo aliyekuwa anaitwa Viktor Yanukovych, ambaye anatajwa kwamba alikuwa ni kibaraka mkubwa sana wa Urusi. Na mpaka sasa sehemu kama Donetsk na huko Luhansk kutokea Ukraine ni maeneo ambayo yaliweza kujitangaza kuwa yenyewe yapo huru. Na hata vita iliyokuwa inaendelea Ukraine kabla ya hii inayotaka kutokea ilikuwa ni kutokea vikosi vya hizo sehemu ambazo zinataka kuendelea kujiongoza zenyewe. Na inasemekana Urusi amekuwa akitoa misaada ya kijeshi kwa waasi hao ili kuiondoa kabisa serikali ya Ukraine. Na ndiyo maana nao serikali ya Ukraine ikawa na mpango wa kujiunga NATO. Na lengo ilikuwa ni kutaka kupata misaada ya usalama baada ya kuona wanazidi kuwa hatarini siku hadi siku, sababu ya Urusi kufanya mbinu nyingi hatari za chini chini katika nchi ya Ukraine. Moja ya hatari nyingine inayoendelea pia ndani ya Ukraine Ni mipasuko ambayo kuna watu wanatamani kuwepo chini ya Urusi na watu wengine wanataka kubaki kama walivyo. Ambapo katika mgogoro huo NATO haikuwahi kuingilia moja kwa moja, lakini jibu lao ilikuwa ni kupeleka wanajeshi wa ziada katika nchi za Ulaya Mashariki kwa mara ya kwanza, ikiwemo Estonia, Latvia, Lithuania, Poland na Romania. Sasa hali hiyo ndiyo inawafanya Urusi kila siku kupiga kelele kwamba vikosi hivyo viweze kuondolewa. Ina maana kama NATO wataendelea kupeleka vikosi zaidi Ukraine, ni kuzidi kuongeza tishio zaidi kwa usalama wa Urusi. Hivyo basi, chanzo cha mgogoro wa Urusi na Ukraine ni Urusi hataki kuona Ukraine akijiunga na NATO kwa hofu ya usalama wake, wakati nao Ukraine wanataka kufanya hivyo kwa hofu ya usalama wao ndani yake. Yote ni kwa sababu ya matendo ambayo wanadai yanafanywa na Urusi ndani ya nchi hiyo. Vita kuu ya tatu ya dunia, kama vita itazuka, inaweza kuwa vita ya tatu ya dunia, sababu itahusisha mataifa mengi kwa wakati mmoja, na zaidi ni hofu ya matumizi ya silaha za nyuklia ambazo zinaweza kuathiri karibia dunia nzima. Na ikumbukwe Urusi yeye anaungwa mkono na Korea Kaskazini, Venezuela na China ambazo nazo ni nchi zenye nguvu nzuri tu ya kijeshi. Kwa hiyo ambaye atalichokoza basi inawezekana vita kuu ya tatu ya dunia inaweza ikatokea. Basi tuzidishe maombi, Mungu aweze kuwasaidia hawa viumbe wafikie muafaka, kuliko kufikia vita kuu ya tatu ya dunia ni madhara kwa dunia nzima. Hata huku Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingi za Afrika tutaweza kupata matatizo hayo. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku nitakuwa nakusimulia na kukupa mambo ya kipekee ambayo kamwe inawezekana bado hujayafahamu. Karibu sana, siku njema iwe nawe.